Nyumba hii iko kwa Rista, ni nyumba kubwa yenye ramani ya kisasa, ina eneo lenye square mita 400. Mbele hapa inaonekana kuna septic tank mbili, lakini nyuma pia kuna septic tank jingine moja kubwa. Kwa hiyo hii nyumba ina sitting room kubwa kabisa, lakini ngoja kwanza tuanze kuizunguka kwa nje. Hii ni septic tank ya nje ambayo ni shimo kubwa sana la futi 12 kwa 12, na hii ni baraza ya jikoni kwa nje. Pale ambapo unaona kuna eneo la wazi ni mpakani kati ya nyumba hii na hii. Kwa hiyo kama ni ukuta unapita hapa unakuja mpaka usawa huu unaonekana hapo jirani na nguzo ya umeme. Hiki ni choo cha nje, lakini pia nyumba hii kwa nyuma iko hivi muonekano wake. Ndani hiki ni dirisha la choo cha master. Hii choo cha public kama unavyoona viko vitatu hapo na pamoja na bafu, vyoo viwili pamoja na bafu. Kule kuna jiko na store. Ni nyumba kubwa ya kisasa, ramani ya kisasa ambayo ipo katika eneo lenye square mita 400. Ili eneo lote la wazi ni eneo la hii nyumba. Nyumba imebanwa zaidi nyuma ili kuacha nafasi kubwa mbele kwa ajili ya parking na shughuli zingine za kijamii. Hapo tunapanda ndo baraza ya mbele. Hii hapa ndo sitting room yake kubwa kabisa, ina madirisha haya matatu, na juu imeshapigwa bundling. Hili huku ni jiko na store, jiko na store. Hii jiko na store yake ile pale. Alafu huu ni mlango wa kutoka baraza ya nyuma kuchambulia mchele. Hapa ni eneo la dining kama unavyoliona kwa ndani, nyumba yote imepigwa bundling. Na hii corridor unashuka kwenye vyumba vya nyumba yote. Kuna hiki chumba cha kwanza kushoto ni single, hiki ndio chumba cha kwanza, lakini vyote vimeshapigwa bundling tena kwa mbao imara kabisa treated. Alafu mlango huu unaingia kwenye bafu pamoja na hii toilet ambayo kimsingi ndani hakuna choo kinachotumika. Maana mtu ambaye sasa atachukua ndo yeye ndo atafanya maamuzi ya kuanza kutumia vyoo vya ndani.